Imo.
Vipi mwana?
Safi sana bwana.
Uko fiti kabisa?
Safi.
Umepata namba ama task imekuwa ngumu?
Jaymo, hapa kuna shida kiasi.
Shida ipi tena?
Sitaki kumuongelesha Mishi. Isitoshe sijui ni kwa nini.
Ukipata maji yanamwagika chumbani, usiyapanguze kwanza. Tafuta chanzo chake kisha uzibe.
Ni kweli uyasemayo, mbona sikuelewi?
Sio kila kitu lazima uelewe, lakini nataka nikujuze tu. Mishi natakiwa aelewe kuwa yeye ni binti wa kike tu.
Kweli? Ila ina maana gani? Masika.
Stella. Stella, I know you're mad at me. And I don't know how I will start explaining to you what happened. But
But what? I found you and Jaymo holding each other.
alikuwa na force hug.
Stop! Stop it already. Do you think I'm blind? I found you and Jaymo holding each other as if you've known each other for your entire lives. And you're here trying to explain yourself.
If only someone was there or ama someone recorded, ungejua chenye namaanisha.
I thought you were my friend. Someone that I could trust. Kumbe kikulacho kinguoni mwako.
Stella, you're my best friend. I would never do anything to hurt you.
By the way, how comes Jaymo knows where you stay? And how long have you both been seeing each other?
Stella, relax kwanza. Ukicalm, nitakuelezea kila kitu. For now,
So now what? Is it Jaymo?
yes.
Anasema,
He wants to apologize to me.
apologize.
Da, nakwambia mtoto kaumbwa kaumbika. Mungu hakukosea hata. He! Enyewe Kenya kuna warembo. Ah! Nakwambia huyu akinipenda mimi, kijana barubaru. He, nitamlisha, nitamnywesha, nitamuosha, nitamvisha na bado nitamlaza.
Masika!
Ah, mbona unanigonga huko nyuma mwasi na harufu yako nishainusia, najua uko nyuma yangu.
Masika, watu si wajinga bwana. Eh? Wewe kazi yako ni kuangalia tu hapo wanawake.
Lakini Mungu kanipatia macho ya kutazama mema ya nje, eh? Kanipatia mikono ya kuviguza vizuri vya nje, na pia kanipatia mapua ya kunusia.
Mazuri ya nchi babu, na kanipa pia ulimi ya kulamba vitamu vitamu.
Umeongea sana. Na masikio je?
Hata Mungu kanipatia masikio makubwa, umeona kayavuta nje ili niyafunike asisikize upuzi wako.
Masika.
Eh?
Usingeniambia hivyo. By the way, kuna story nafaa nikwambie.
Gani?
Tuende kibandaski nikuchapie.
Iko maubao mbaya. Hebu tuishie.
Hapa. Hapa.
Bana, tumbo, tumbo, tumbo.
Hapa.
Ila kwambiaga wazee, tumbo, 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 tumbo ni muhimu.
Hapa. Eh? Hapa bado.
Nakwambia tumbo, tumbo, tumbo ni important.
Kwa mpuzi.
Nakwambia.
Hapa juzi nimebadilisha walking style, nikienda kijiji. Nilienda hivi.
Huyu Masika kumbe ameigiza movie za mapenzi mapenzi, na ndio maana Stella amemkatalia. Eti will you be my Valentine? And I'm sure Stella atarudi kwangu akikimbia kimbi kimbi bila hata mimi kumpigia simu. Mtu hawezi apologize ukiwa nje. Karibu ndani.
Unajua you have ruined my relationship na Stella for God's sake. Mimi nakuanga mbaya na wewe.
Mwanamke mrembo kama wewe hafai kupigia mwanaume kelele.
Jaymo. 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 Anna. What do you want from me?
Keti hapo na unyamaze. That is a very good question. I want you to be mine. I want you to be my. Take it. I said drink it. You can threaten such a beautiful lady. You guys take me to be a killer, but in real sense, I'm just trying to make a lady happy. Take it.
What are you up to?
Mwasi, madamu ningu ulikuwa wapi?
Mimi
Ni kama nilikuwa na Jaymo.
hebu kwanza pewa chakula kwa bili yako. Naona ni kama umeanza kuwa kichaa.
Though nilifika karibu alafu sikukupata. Mwasi, umeanza kuwa ghost. Eh?
Masika, Stella ndo huyo.
Stella.
Nini tena Stella?
Mwa, unaweza tu excuse kidogo tu. Nadai kuongea na Masika. Like sahi sahi.
Kwani mmeanza kuwa na secrets? I see things are good. Yaani hadi mimi sifai kusikiza stories za malovers.
Mwasi, umeweza kuwa mjinga. Hebu enda.
Saa hizi hakuna mtu na trust Masika.
Like,
And the world is never fair to the weak. That is why the weak always end up being hurt. You see, it's like the wild animals. The wildlife. The lions.
Stella, you are not weak. Wewe ni mtu mzito. Na kwanza nani amekuhurt na tulisema no more game of feelings?
Mish.
Mish amefanya nini tena?
Nilimpata akihug Jim.
Serious.